Na timu yetu ya Simba Sports Club ili kila mmoja, kwa maana mwandishi wa habari na mwana Simba, apate kutambua nini kinaendelea ndani ya Simba Sports. Lakini awali ya yote nianze kwa kutoa pongezi kutoka Simba Sports Club kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania kufanikiwa kufuzu kushiriki michuano ya AFCON ambayo inafanyika hapo baadaye nchini Morocco. Sisi kama Simba Sports Club tunajivunia mafanikio ya Tanzania, tunajivunia mafanikio ya Taifa Stars. Tunaamini mafanikio ya Taifa Stars ni mafanikio ya mpira na mafanikio ya mpira ni furaha yetu sisi Simba Sports Club. Kwa dhati kabisa tunampongeza Rais wa TFF ndugu Wallace Karia pamoja na kamati yake ya utendaji na sekretarieti yake. Wote kwa pamoja wamefanya kazi iliyokuwa bora, kazi iliyotukuka na hatimaye wamefanikisha kuipeleka Tanzania AFCON. Katika kipindi cha miaka 4, katika kipindi cha utawala wa Wallace Karia amefanikiwa kuipeleka Tanzania AFCON kwa mara tatu. Katika kipindi cha utawala wake Wallace Karia amefanikiwa kuipeleka Tanzania AFCON tatu: AFCON ya Misri, AFCON ya Ivory Coast na AFCON. Kwa bega kwa bega na michezo imekuwa bega kwa bega na Tanzania na Taifa Stars, na hatimaye mchango wao umesaidia Taifa Stars kupata morali, kupata uwezo na hatimaye kuweza kufuzu na kwenda AFCON kwa mara nyingine tena. Nichukue nafasi hii najivunia watu wetu kuweza tuna kujivunia, sababu hapa nazungumzia masuala kitaifa, lakini tunajivunia watu wetu.
Haya inanipala sana Simba hiyo inanipala sana Simba hiyo inanipala sana inanipala sana nimefika nayo mbali Simba hiyo nimetoka nayo mbali
Simba hiyo, Simba hiyo, Simba hiyo,
Simba
Simba hiyo,
Simba hiyo inanipala sana imetukutanisha pamoja imetukutanisha pamoja Simba hiyo cheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Simba hiyo, Simba hiyo, Ndugu zanguni, kikosi chetu kwa sasa kinaendelea na zoezi tukijiandaa na mchezo wetu tarehe 22 dhidi ya Pamba Jiji Football Club. Tunataraji kuondoka Dar es Salaam leo usiku kuelekea Mwanza kwa ajili ya kufuata Pamba Jiji. Wachezaji wetu wote ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu za taifa wote wameshawasili kambini, na jioni ya leo tutaondoka nao kuelekea Mwanza kwa ajili ya mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC raundi ya 20 na raundi ya 11. Wale ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania wote wanne wameshajiunga na kambi, pamoja naye Musa Kamara. Jana baada ya kumaliza kulia tukamwambia panda gari twende kambini, maisha mengine lazima yaendelee. Kwa hiyo vijana wetu wote ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya Guinea wote sasa wameshajiunga na wenzao tayari kuelekea Simba, tayari kuelekea Mwanza kwa ajili ya kuwafuata Pamba. Joshua Mutale yeye alirejea mapema baada ya kufika Zambia akaumia akarejea, na sasa anaendelea na matibabu na atakosekana katika mchezo unaokuja dhidi ya Pamba Jiji. Steven Desse Mukwala yeye anataraji kuwasili alfajiri ya leo, yaani baada ya mnyama kuondoka alfajiri atawasili na moja kwa moja ataunga ndege ya kuja Mwanza kuja kujiunga na wenzao kwa ajili ya kuendelea maandalizi kuelekea katika mchezo wetu. Tutafika Mwanza hii leo usiku, tutaondoka na ndege ya shirika la ndege la Tanzania ATC mwendo wa lisali 1 na dakika 5 tu hivi.
Alhamis tukiwa katika jiji la Mwanza tunataraji kufanya Club kwa kushiriki Mwanza. Kesho tutakwenda kutoa msaada kilichopo Ilemela kinachoitwa Ilemela Orphanage Center. Tutakwenda kutoa msaada hapo kwa ajili ya kutafuta radhi na baraka za Mwenyezi Mungu. Kumbuka tuna mchezo migumu miwili iko mbele yetu, kwa lazima tukatafute msaada wa Mungu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza Chama cha Soka Mkoa wa Mwanza kwa kuratibu zoezi hili kupitia makao makuu na wadau mbalimbali ambao wametoa fedha zao kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili la kwenda kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima. Hivyo basi nitoe rai hii kwa wana Mwanza wote. Kesho saa 6 kamili tutakutana pale benki ya NBC. Baada ya mkutano wa waandishi wa habari na mwalimu, sisi tutaondoka kutokea pale kwenda Ilemela kwenda kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima, na baada hapo tutaendelea na maandalizi. Mwana Simba yeyote ambaye yuko Mwanza na maeneo ya jirani anakaribishwa, nacho alichokuwa nacho sio kuja nacho, tukatafute ulinzi Mungu. Unaweza kusema ni mechi nyepesi kwa sababu Pamba yuko dhaifu hali ICU, lakini ukiitazama Pamba kwa jicho la kitaalamu, huu ni mchezo mgumu kweli kweli tunakwenda kucheza, na tumehitaji kucheza mchezo huu kwa sababu una faida kubwa sana kwetu. Kumbuka tunajiandaa na mechi ya kombe la shirikisho. Ili kwenda kufanya vizuri katika mchezo huu wa kombe la shirikisho, lazima upate kipimo kizuri katika ligi ya nyumbani ili uende kufanya vizuri. Tukasema ni wakati muhimu sahihi wa kucheza mchezo huu dhidi ya Pamba Jiji ili mwalimu autumie mchezo huo kufanya maandalizi yake ya mwisho kuelekea katika mchezo huo. Na mchezo huu dhidi ya Pamba ni muhimu sana kwetu sisi Simba kupata ushindi. Ni muhimu mno kwa sababu ukipata ushindi katika mchezo huo unatengeneza confidence kwa wachezaji na unatengeneza confidence kwa mashabiki wako. Mashabiki wanaanza kujiamini kutokea hapo ya kwamba tumeshinda dhidi ya Pamba, tuko vizuri, tunaweza kushinda dhidi ya Bravos. Na wachezaji hivyo hivyo wanapata winning mentality. Kwa mchezo huu dhidi ya Pamba ni mchezo muhimu mno mno kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo huu. Nichukue nafasi hii kuwaambia wana Mwanza na kanda ya Ziwa kwa